Let's talk relationship kidogo and social media. All right. So, when you see a couple, watu wawili wenye walikuwa pamoja wanapendana, wanafunikana blanketi moja, wamekosana. Alafu situation yao ikaescalate ikakuja social media, ikakuja online. Either mmoja wao ameongea ama wote wawili wameongea nini, wamekosana nini. Before you react to whatever you're seeing, whether both of them are talking or one person is talking, kuna vitu kadhaa ambazo inafaa uwe kama umejua. There's a couple of things you should know. Okay? Number one, they both know the truth. Wote wawili wanajua ukweli ni nini. Okay? Halafu, whoever will speak will say what will make them look good according to the situation. And also whoever will speak will have an agenda. Mtu akija kuongea online, hakuna mtu mwenye anakuja kuongea online bila agenda. Either huyu anaongea online apate sympathy, either anaongea online ule mwingine atandikwe marisasi zake pale online, apewe matusi zake, yani asaidiwe kupigana. Either amekuja online kutafuta mtu next, hivyo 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 ikisonga. Alright? And then watu wawili wenye wamekosana na walikuwa wanajifunika blanketi moja, hata museme nini, wakiamua na waongeleshane, nyinyi tu ndo mnabaki kuwa watu wabaya. It just takes one person to drop the ego. Normally, when two people are not together, kuna mtu mmoja ego yake inakwanga imepanda. Sasa huyo anakuwa zile za ai, mimi siwezi rudia hii gunia ya mtu ni nini nini. But akishukia tu ego then akae chini amsikize kidogo, unapatanga oh babe, but I'm sorry, unajua kina nani ndio walikuwa wananiambia. Akina nani ndio walikuwa wananiambia nifanye hivi na hivi na hivi na hivi. So before you talk, always know one conversation away. They are just one conversation away from painting you to be the bad person. All right? And normally, if the fight online is involving a man and a woman, every woman who has had an altercation with an abusive, narcissistic man will automatically crucify the man in the story without even listening. Atasema, ati amefanya yeye ndo mubaya, wanaume ni takataka, everything, everything, everything. Hatataka kusikia anything. Or if they've ever witnessed either from their father, their brother, a friend of theirs, whatever. Kuna wale wanasemanga kama mwanaume anapigwa na tukanwa mahali, wake me up in the middle of the night. Sasa kuna hao ama feminists, ye automatically atakuwa side yao mwanamke mwingine, hata kama mwanamke mwingine ako guilty, atakuwa tu zile wanaume ni useless, takataka nini hivyo. Na kama ni mwanamume na amewahi kuwa na mwanamke mbaya ama aliona either mamake, sistake, rafiki yake, whatever, kazini na kona boys wake aka go through the same situation, pia automatically atakuwa side ya mwanamume na atakuwa zile za mimi women, women, mwanamke ni nini ni nini, atasema hizo words zote. So before hata the truth is achieved, automatically wako na two sides. Kuna watu wenye wako side ya dem, kuna watu wenye wako side ya mwanaume. Alafu now what happens is normally like this. Normally if the man is found guilty for whatever situation, everybody will be asking for their blood. Okay? Au wenye walikuwa hiyo side ya mwanamke. Ya nini avutwe kazi, afanye nini, cancel them, nini, whatever it is. Justice, justice, justice. But kama mwanamke amepatikana yuko guilty, ha? Hakuna kuongea, wako zile we, tumechoma, tunyamaze. Na hata wanaume wengine hautaona kama wakisema ati oh justice for we. No, wanaume watakuwa zile za bro mazee iko tu sawa mazee, be a man, suck it in. Let's move on. All right. That is why nowadays I try to stay away from online drama. I'm trying, najaribu, lakini sasa unajua tena mambo inachemukanga sasa. Ukiona tu mambo imefanyika kati ya watu wawili, mimi najaribu kumind business yangu because hata wakirudiana tena unakuwa zile za Alafu pia hapa online pia unaonanga pia sisi wale watu wako online wanajiita maceleb pia sasa wanachukuanga sides. Kwa nini wanachukuanga sides? For a couple of reasons. One, either wanajua mtu wa hii side, wanajua the woman or the man. So kama automatically unajua the man, Wewe unakuwa side ya the man. Kama unajua the woman, unakuwa side ya the woman. That's one. Number two, public perception. Wanataka public waone hao sasa ni wale watu perfect. Unaona, sisi ni wazuri, sisi ndio sasa tumejua nani yako on the wrong. Sasa public wameenda side gani? Oh, public kwa side ya Obinna, mimi niko side ya Obinna. Oh, public kwa side ya nani? Mimi niko side ya huyu mwingine because of the public. So ako hapo wana comment. So wrong. Oh my God, how could she? How could he? Nini nini nini? Public. Number three, corporates. Anangoja kupewa kazi na corporate. Sasa anataka ajifanye venye sasa yeye sasa ni champion. Yeye ni champion wa boy child ama ni champion wa girl child. So corporate wakiangalia sema, oh, niliona hata Obinna ameongea pale. Nini? So inakuanga it's never even about you or the situation. It's normally about them. Mambo inakuanga ni mingi. Mambo ni mingi sana. Anyway, what I would just say is relationship si rahisi sana. There's a lot of people who are in relationships and all they do is just persevere. Okay. Na kuna wale wako kwa relationships because of situations, chakula, nini, upkeep and everything. Kuna wale wako pale because of society. Oh, unaona society sasa inasema penye umefika, unajua inafaa ukuwe umeolewa nini. Mambo inakuanga ni mingi. But above all, kitu yenye sasa inaharibingi sa relationships most, kichwa ngumu number one, which falls hapo kwa ego na everything. Marafiki. Marafiki wanakuangalia wanakuambia sasa huyu mtu unafanya naye nini? Nini ni marafiki, familia, ujinga, na mambo mengine mengi. But si rahisi. So wale wako ndani maze, stay strong. Na wale wako nje, hooray! I like to move it, move it. Ai, kuna video nilipost ya mama fulani amepiga hapo video. Ameongea, watu wengi hata wasikii point, wamekazana wanaangalia nywele yake badala wasikie point yenye amesema. Kuna statement alisema hapo ati unaacha ndoa yako because unataka kurudi kwa nyumba saa ingine ukinuka kaunti. Na muda asikuulize. Hey, mambo ni mingi, mambo ni mwas. Boom. Na ukikosana na mtu wako, wacha kuleta drama yenyu online. Take it from me. The people online don't care. They don't give a damn about you. You think they care? No. They thrive in negative news. They feed from it. Wanafurahia, oh my God, umeona guy Obinna, hii, we, wanaforwardiana. That is why if you look even in YouTube, even TikTok, wapi, negative news ziko na views mob.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Oga Obinna amewashangaza wengi baada ya kupeana advice kwa online couples ambao unapata wakitengana, unapata one of the couple member anaenda mbele na kuexpose ama kuongea vibaya about the other couple, na akaenda mbele na kuweza kuambia eti usidhani kwamba wale ambao wako online wanakucheer up, eti umeweza kuexpose the other partner, eti wanakutakia mazuri, na akasema kwamba wengi ambao hukucheer up wakati ambapo umetengana na mpenzi wako ukuanga tu mahaters ambao wamekuwa hawataki relationship ya kwako iweze kuprosper pale. Na kuna wengine ambao wameenda mena kuweza kusema kwamba Oga Obinna anaongea out of experience kwa sababu amekuwa akiongelelewa vibaya na ex baby mamas wa kwake. Na kuna huyu anaitwa Mama Dalola, of late, like 2 years ago aliweza kuongea vibaya about Oga Obinna na kusema kwamba eti Oga Obinna gari ambalo alikuwa nalo alibaiwa na sugar baby, yani sugar mama wa kwake, na pia akaweza kulabel Oga Obinna kuwa deadbeat dad, na ni kitu ambacho baadaye Oga Obinna aliweza kusema kwamba it was a fabricated story ya kuweza kuharibu brand ya kwake, na akaweza kudokeza kwamba ni mahaters wa kwake walikuwa wakimtumia Mama Dalola, na pia kusema kwamba Presenter Ali alikuwa akifanya haya yote kuweza kupata views pale. Na like
A few weeks ago tuliona tena Mama Dalola alijitokeza na kuattack Oga Obinna once again, ambapo aliweza kushare picha ya kwake ya 2012 akiwa na ujauzito wa mtoto wake Adam, na akaweza kucaption hii picha ambapo alisema, "This is me 2012 pleading with other women to leave my man alone." Na the man anaongelelea hapa hivi ni Oga Obinna, na ni kana kwamba alikuwa anataka kuweza kuambia watu 2012 Oga Obinna alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengi, ndiposa alikuwa akimfightia wachana naye. Na pia kuna kwenye comment section aliweza kusema kwamba eti kwenye mahusiano yake na Oga Obinna alikuwa akiteswa sana, alikuwa akilia akinywa maziwa na antidepressants. Na kuna fan moja pia aliweza kumuuliza swali na kumwambia kwamba angeweza kuvumilia pale na angepata mtoto wa tatu akiwa kwa kichele pale, yani akiwa kwenye pesa, kwa sababu hivi sasa Oga Obinna ni msee ambaye ako na maokoto pale, na akasema kwamba hivi sahii anakula mandazi madondo ambayo ina taste kama wet fly pale. Na ukiangalia hii statement ya kwake inaonyesha kwamba eti hivi sasa hawezi tamani kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Oga Obinna, lakini kuna venye ambavyo anajaribu kumchafuria jina pale, na ndiposa Oga Obinna amejitokeza na kuweza kutoa advice pale kwa wale ambao wako katika mahusiano. Na pia Oga Obinna alienda mbele na kuweza kuambia watu kwamba ikiwa kwamba uko katika relationship ni vyema kabisa ku keep it out of social media, kwa sababu social media ita ruin your relationship pale. Wadau, wacha tuzidi kusikiza jinsi ambavyo Oga Obinna aliweza kusema.
Maze, kama uko na mtu wako, if you're in a relationship, keep it out of social media. Hey! Nakwambia, people destroy things they know and they cannot destroy things they don't know. Stop inviting people to your relationships. Hao ndio wanaharibingi mambo. Unafikiria that huko nje ni kuzuri, kumbe unapata yours is better than za watu huko nje. Stop and stop comparing your relationship with relationships za social media. Relationships za social media ni fake. 99% of them are fake. Zile unaona online, sijui ameamuka, "Oh babe, breakfast is ready, me and my baby went for vacation." Ni ha! Ni kazi wakomboka. Na ukikosana na mtu wako, wacha kuleta drama yenyu online. Take it from me. The people online don't care. They don't give a damn about you. You think they care? No. They thrive in negative news. They feed from it. Wanafurahia, "Oh my God, umeona guy Obinna hii, we," wanaforwardiana. That is why if you look even in YouTube, even TikTok, wapi, negative news ziko na views mob. Unapata pale views tu, "Oh my God, you can't believe what Obinna did." Angalia hizo views. Story is not even true, but hapo clickbaits nini, people thrive in negative news. Unafikiria ati wamekusupport, unaingia hapo unaona wanaume 1000 wako side yako, unasema, "Hey, mazee, yeah, ni nzuri." No, they don't give a damn. Unaona wanawake 10,000 wako side yako, ati, "Hey, unaona hata wamekubaliana na mimi." Yeah, si hao ndio wako kwa ndoa yako ama relationship yako. There is no relationship that does not have problems. Hata ya bishop wako na bibi yake, hata ya pastor wako na bibi yake, they have problems. These are two human beings who have been born and raised in different societies and communities and families with ideologies. You can't always just be at par. Lazima mgwaruzano ikue. But wewe unafikiria because kuna shida mbili tatu kwa relationship yako umekimbia online. Trust me, online they don't give a damn about you or your man or your children. Na watakusaidia kulea watoto wako na watoto wenyu. Naona watu automatically, watu wakosana online, mtu anaanza kusema, "You know, me, my children." No, they are not your children. Haukujizalisha, bado watoto ni wako na huyo gaidi huyo. Ama we mwanaume umekimbia unasema, "I will not allow that woman to my children." Na, bro, si watoto wako, ni wako na yeye. Kama ni ngumu, just say the children ama sema jina zao. But ikiwa you start ownership. My My friend, moral of the story is this. Keep your relationship out of social media. Mimi hata saizi kazi ni kufichana tu. Unafichana tu. Na paparazzi nao ni nani? We've seen. Keep them guessing. But the minute umepeleka online, au. Unasemanga ticking time bomb, it's a matter of time. Una post hivi kwanza, kama ni mwanaume post hivi kadem kamali online. Wanangojanga tu hivyo, wanasema, ah, okay. Wale wa kukugongea pia wako standby. Oh, amemurikisha. Oh, okay, very nice lady. Okay. Wacha tuone huyu kama atasonga na sisi. And you know, different people are in different relationships for different reasons. Huyo dem amekama hapo anataka fame ama anataka whatever, ama huyo mwanaume amekama hapo anataka fame ama anataka whatever. Asipopata chenye anaitaka, kuna tu mtu mwingine hapo online atamupea chenye anataka. Bro, keep it chini ya waters. Keep it chini ya waters. What am I talking about? Video coming up next so you can understand the context of this conversation. Oh wow, I've seen something this. See this. Yeah. There you go. God did. God did.